Nimekuwa kwa mpira venye Ken amesema, kama una TV usiongelee kitu nini. Mimi nimekuwa kwa mpira na nimekuwa hapo. Ruto alikuwa na Raila hapo. Mambo ya kusema ati Raila alikuwa kando, hiyo tuache kudanganya. Saa zingine una appreciate vitu zingine. Kama kitu ni mbaya unakataa. Mimi kwanza kitu nataka kusema, mimi kitu nimeona Ruto, sijai sema Ruto amefanya kitu ya maana, lakini leo nita appreciate Ruto kidogo. Mimi kitu imenifurahisha sana. Mimi unajua nimeenda Kasarani mwisho rally ya Raila. Kasarani. Nimeenda rally ya Raila ya mwisho ndio nilienda Kasarani. Na leo ndio nimeenda. Lakini kazi imefanyika pale Kasarani ni kazi ya maana. Hiyo kiwanja iko sawa. Hapo hapo siwezi kataa. Na mimi kitu nimekuja kushangaa hapa Kenya. Usiai promise mtu pesa. Unajua Uhuru Kenyatta, Ruto jana juzi alipromise wachezaji wa Kenya pesa. Bwana, leo wale watu wamecheza mpira wamekubali kuvunjika miguu, lakini milioni 1 ichukuliwe. Unajua milioni 1 wamechukua, wamemaliza. Ruto akawapatia milioni yao, amewapatia, si ati ni deni, amewapatia. Venye mpira imeisha, Ruto ameenda changing room akawapatia pesa yake. Sasa mimi nataka kuambia Ruto, hapo kazi umefanya mzuri, na nikiangalia mada yenye umeleta ya mada ya gavana wa Siaya, unajua mimi siku moja nilisema hapa watu wa Siaya wakuchagua gavana. Gavana wao jana niliongea hapa, gavana amepotea. Watu wakasema mara mimi Kidero naongea siasa sijui. Saa hii ukweli wa Mungu ni around one month so, gavana wa Kisumu aongei, wa Siaya aongei, aonekani. Sasa mimi nataka niulize Orengo popote yako, Orengo alichaguliwa kiongozi wa kufanya kazi ama Orengo alichaguliwa ni kiongozi wa nini? Mimi nataka niseme hivi, kama kiongozi hawezi fanya kazi, huyo ni kiongozi mwenye anafaa aende nyumbani. Kuna viongozi wengi wanaweza fanya kazi. Orengo aende nyumbani, kiongozi mwingine akuja aweke kwa kazi, kwa sababu ukiangalia Siaya maendeleo imelala, sehemu zingine maendeleo inaendelea na Siaya kuna maendeleo. Mimi nataka niambie Oriebe, unataka kiti ya Siaya, anza kukampeni uchukue ile kiti ya Siaya kwa sababu iko vacant, hakuna mtu pale. Na sisi round tunataka vijana wadogo wadogo waingie kwa viti. Sisi tunataka vijana wadogo wadogo wenye wanasaidia vijana wenzao.
Utakimbia
Mimi nataka kusema hivi, sisi 2027 sisi tunajua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani apumzike. Amefanya kazi ya maana, lakini aende nyumbani apumzike, aende nyumbani.
hapo sasa. Aha.
Na mimi nataka niambie Edwin Sifuna, unajua Edwin Sifuna ni mzuri kwa TV, kwa kuongea kwa TV kutetea chama Sifuna ako nayo, lakini Sifuna ndiye atoe shilingi yake ione hata venye niko na 20 bob hivi kwa mfuko, ione jua sikue jua iwezi waka. Mimi nilienda kwa ofisi ya Sifuna, sidanganyi hapa.
Ah?
Sifuna alituambia tukunywe chai. Mimi nilimwambia niliwacha sukari kwa nyumba yangu, sikunywi chai kwa ofisi yako.
Ah? Ulikuwa unataka nini?
Sifuna hawezi kupatia hata one bob. Sifuna ni mtetezi wa chama na viongozi kama hao wenye Mwema amesema mzuri, hata anapatia gavana mwenye ako kwa uongozi kazi ngumu. Na mimi nataka nikuambie, Sifuna ni mtu mwenye anatetea chama. Sifuna teteangi wa Kenya. Sisi tunataka kusema hivi, tujakataa Sifuna ni mtetezi wa nini, lakini pia anafaa afanye kazi. Sisi tu kuchagua kiongozi akose atatetea chama na aache kufanyia wana Nairobi kazi. Bwana, hiyo kiti kama utaki, kuna watu wenye wanataka hiyo kiti wanamezea mate, na sisi tunataka kusema hivi, kiongozi yoyote mwenye afanyi kazi raundi, sisi hatuangalii chama, hata usimame na chama gani, tutakupigia kura, bora ukuwe umefanya kazi. Raundi hatuangalii chama. Mimi nimemalizia.
Sawa. Ni mimi.